Mkurugenzi huyo ameyasema hayo huko ukumbi wa kiwanda cha mafuta ya Makonyo Wawi alipokuwa katika ziara kujitambulisha kwa wakuu wa vitengo na wafanyakazi wa shirika la ZSTC kisiwani Pemba. Amesema serikali imechukua hatua ya kununua karafuu kutoka kwa wakulima kwa bei kubwa, hivyo ni lazima kwa karafuu hizo kupasishwa kwa viwango vinavyokubalika.
Kuhakikisha kwamba kweli karafuu ambayo inapasishwa na ikaamua kwamba grade 1 inakuwa ni grade 1. Na hii ni kwa sababu serikali imechukua juhudi kubwa katika kupandisha bei ya karafuu ili mkulima apate kufaidika, lakini vile vile kufaidika kwa mkulima lazima kuonekane vile vile katika grade au quality ya karafuu ambayo shirika linanunua, hasa ukichukulia kwamba bei ya karafuu katika soko la dunia inashuka, lakini bado bei ya serikali iko pale pale. Kwa hivyo sisi tunataka kuhakikisha kwamba pamoja na mkulima kufaidika kwa bei nzuri ambayo anapewa na serikali, lakini vile vile shirika linauza karafuu zenye kiwango cha hali ya juu katika soko la dunia ili kuweza kulinda jina la karafuu ya Zanzibar.
Akichangia katika mkutano huo, mdhamini wa ZSTC wilaya Chake Amer Hamis Hamadi ameutaka uongozi wa shirika hilo kukaa pamoja na watu wa kilimo ili kujadili matatizo upatikanaji wa gredi kutoka kwa wakulima wa zao hilo.
Sasa hivi tuna ugomvi mkubwa baina ya wapasishaji na watu wa ZSTC, kwa sababu ili karafuu ziondoe kwenye daraja la kwanza zina sifa nyingine za kuingia kwenye daraja la tatu. Atakwambia hazijafika kutoka na kiwango vyao ambavyo wavijua kufungia daraja la tatu. Na daraja la pili hakuna, kuna daraja la kwanza.
Naye mkurugenzi wa fedha wa ZSTC Ismail Omar Bai amelitaka shirika hilo kuimarisha vyanzo vya mapato ili kila shilingi ingiayo izalishe na kuzaa mapato ya kuliendesha shirika hilo.
Pia tuimarishe katika yale vile vyanzo vya mapato vya shirika. Mimi na wewe tuna wajibu wa kuhakikisha kila ile shilingi ambayo inapatikana kwenye shirika inazalisha.
Juma Musa, ZBC, Pemba.